Kila wakati una majira yake. Kuna wakati wa kukaa na wakati wa kusimama, wakati wa amani na wakati wa vita, wakati wa huzuni na wakati wa furaha, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Simama katika wakati na majira uliopo. Kama ni kupanda, wekeza nguvu na jitihada nyingi sana katika kupanda, ili uje ufurahie mavuno yako, kwa maana utavuna kutokana na kile ulichokipanda. Kama ulipanda kwa mkono ulegevu, utavuna mavuno yaliyo hafifu. Kama ulipanda kwa mkono hodari, shupavu na wenye nguvu, utavuna mavuno yaliyo bora. Ukiona mtu anakula mavuno yake, jua kuna wakati aliwekeza nguvu katika kuyapanda. Usipende kula wakati wa kupanda, kwa maana unaweza ukala hata mbegu zako. Remember one thing, you cannot regain the wasted time. Oh, one thing which is impossible is to regain the wasted time. Tunatakiwa tuzingatie majira na nyakati ambayo tunaishi. Ndiyo maana mwaka una majira yake. Kuna majira ya masika, kuna majira ya jua, kuna majira ya kupanda, kuna majira ya mavuno. Wengi tunapenda kufurahia mavuno pasipo kupitia machungu ya kupanda. Mafanikio hayaji kirahisi, yanahitaji upitie muda mgumu wa kuyatafuta, yanahitaji utoi, yanahitaji uumie usiku na mchana, ili siku ukija kufanikiwa katika mavuno yako utajua uchungu namna ulivyoyatafuta na utajua namna ya kuyatumia. Tusiwe na tamaa kuona wenzetu wakifurahia mavuno yao. Hebu tufurahie sisi kujihusisha, kujishughulisha katika kutafuta mavuno. Kama ni mfanyakazi serikalini, fanya kazi. Kama ni mkulima, fanya kazi. Kama ni mwanafunzi, soma. Kuna nyanja ambayo mwanafunzi lazima uwe mwanafunzi ili uje ufike katika nyanja fulani ambayo unahitaji kuwa. Usitamani kuwa mheshimiwa fulani kwenye idara fulani na wakati huo hauna hadhi au elimu ya kuwa katika hiyo idara. Ni lazima upitie maisha ya wanafunzi wakuandae kuwa kiongozi bora, ili mwisho wa siku ufurahie mavuno kutokana na elimu yako uliyoipata. Mungu alipomuumba mwanadamu alimtaka afanye kazi. Ndio maana Adamu alivyoumbwa alipelekwa katika bustani ya Edeni, na Mungu akampa wajibu na jukumu la kuilima na kuipanda. Vivyo hivyo na sisi tunatakiwa tuwe na kazi, kila mtu kwa sekta yake, ndipo ambapo tutakapoona manufaa ya kazi yetu. Naitwa Victor. Mungu awabariki sana.